إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدعة والضلالات والنار. أما بعد، فيا إخواني في التوحيد والعقيدة، أولا أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، فقد فاز المتقون، وأحثكم وإياي على طاعته وطاعة رسوله الكريم لعلكم تفلحون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, la kwanza naihusia nafsi yangu na vile vile kukuhusieni juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefaulu wale wenye kumwogopa Allah tabaraka wa ta'ala. Wa thaniyan, na jambo la pili, na ndiyo mada yetu ya leo, tutazungumzia moja kati ya muamala tunaoamiliana. Ifahamike ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani hakutufundisha pekee kuamiliana wakati wa furaha, bali vile vile tukafundishwa kuamiliana kwa wema wakati wa ugomvi au baada ya ugomvi. Na leo kipengele muhimu cha kuzungumzia, tazungumzia hususan kwenye jambo la ugomvi wa talaka unapotokea. Madha ba'da talaq, baada ya talaka kunafata nini? Fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan. Allah katika Qur'ani ametufundisha kuishi nao kwa wema wanawake, kisha vile vile akatukumbusha na kutufundisha kuwa kama ikitokea kuachana basi muachane kwa wema. Asilimia kubwa yetu sisi tunajua kuishi nao kwa wema wakati wa furaha, wakati wa kuoana, wakati mko pamoja. Wingi sana tunaishi kwa wema, au tunajua ukiambiwa mfurahishe unajua utamfurahisha vipi. Lakini ni kupi huku? Au tasrihun biihsan au fariquhunna bima'ruf. Katika aya nyingine Allah anasema au farikianeni kwa wema. Kwa nini leo tusitosheke tunapoachana tukaulizwa kuna nini, mbona? Kwa nini tusitosheke kwa kusema haikuwa kheri? Kwa nini lazima tuchafuane? Kwa nini lazima tutie watoto chuki? Kwa nini lazima familia mbili zigombane? Wakawa wale watoto wanakulia hawana muelekeo, wanaogopa kuelekea kwa maami zao, baba mdogo, sababu ni upande wa baba, au wanaogopa kama analelewa na baba yao kwenda kufurahika na wajomba zao, sababu ni upande wa mama.
Ma dhambuhum, ni nini dhambi la hawa watoto? Wamefanya nini hawa watoto kwa ugomvi wa wazazi mpaka wakawa wanaishi maisha ya kunyanyasika na kuteseka? Ni sababu tunapoachana hatuachani kwa wema. Tahsul au tahduthu yani umur sayia, kunatokea vitu viovu vinavyopita katika watu kukosana, vitu vya ajabu kabisa, watu wakasingiziana, watu wakachafuana, watu wakapelekana mpaka makotini. Haziishi kesi za talaka kwenye ofisi za kadhi. Kadhi wa kila sehemu, nenda ukaone watu wanavyochafuana sehemu zile, kana kwamba hawakushea kitanda pamoja, kana kwamba hawakuishi kwa uzuri pamoja, kana kwamba hawana watoto hawa watu. Wala tansau alfadla bainakum, Allah anasema wala msije mkasahau fadhila baina nyinyi. Tazungumzia baadhi ya suwar sayia takau baada talaq, ili tujiepushe nazo. Tuzungumzie baadhi ya mambo maovu yanayotokea baada ya talaka ili tujiepushe na mambo kama haya. Cha kwanza tunapokosea ni kumtoa mwanamke nyumbani baada ya talaka, au mwanamke mwenyewe kutoka katika nyumba ile, utaniwacha, akakusanya virago na kuelekea kwao, na pengine talaka haijatoka akaondoka katika nyumba na kuelekea kwao. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, ya ayuha an-nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul 'idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina. Allah anasema katika Quran, ya ayuha an-nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna. Anamkhutubia mtume wake na ni khitabu kwetu sisi sote, endapo mutawapatia talaka wake zenu, fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum. Hapa ndipo pahali au mahalu shahid. Kabla Allah subhanahu wa ta'ala kueleza baada ya talaka, akatuhusia ucha Mungu. Muogopeni Mola wenu nyinyi, muogopeni Mola wenu kwa haya mnayoyafanya baada ya talaka. Wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna, mnapowapa talaka musiwatoe katika nyumba zao. Qala al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah, Imam Ash-Shawkani anasema katika aya hii, wa adhafa Allahu al-buyuta ilayhinna, na Allah akazielemeza nyumba kuwa ni zao wao, musiwatoe katika nyumba zao, sio nyumba zenu, nyumba zao. Ma annaha, pamoja na kuwa nyumba hizo liazwajihinna, ni za waume zao, lakini Allah akasema ni nyumba za wanawake. Kwa nini? Litakidi nahi, ili kutilia mkazo kuwa hili jambo limekatazwa katika sheria. Tumekatazwa tusiwatoe majumbani. Mwanamke eda anaikaa kwenye nyumba ya mumewe. Eda anapopewa talaka anaikaa kwenye nyumba ya mumewe mpaka amalize eda yake. Leo tukiachana tu talaka ikisimama kwao, au pengine talaka haijasimama, yeye tayari ashakusanya virago. Tilka hududullah fala ta'taduha waman yata'adda hududallah faulaika humudh dhalimun. Allah anasema katika Qur'ani, baada aya hii au katika aya hii Allah anasema baada kueleza jinsi gani ya kuachana wakae katika majumba yao, Allah akasema tilka hududullah, hiyo ni mipaka Allah amewaekeeni, fala ta'taduha, musije mkaiendea kinyume mkaifanyia uadui, musije mkafanya kinyume na vile tulivyoamrisha. Waman yataadda hududallah, na yule atakayefanya uadui mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, faulaika humudh dhalimun, hao ni madhalimu. Wewe mwanamume unampa mkeo talaka ukamkusanyia virago na kumpeleka kwao, fa'lam annaka dhalim, wewe ni dhalim.
Tilka hududullah waman yataadda hududallah faulaika. Allah anasema katika Quran, wale wenye kuziendea kinyume mipaka ya Allah, faqad dhalama nafsah, naam, amejidhulumu nafsi yake. Katika aya nyingine anasema faulaika humudh dhalimun, hao ni madhalimu. Ni dhalim kwa mwenzake na dhalim juu ya nafsi yake, sawa awe ni mwanamke au ni mwanamume. Kama ni mwanamke hasira zimempanda, akaomba talaka, katoka katika nyumba yake kuelekea kwao, akakusanya virago, huyo naye vile vile ni dhalim. Na kama ni mwanamume amemtoa, huyo naye ni dhalim. Katika kosa la kwanza baada ya talaka linalotokea ni hili, ukamkusanyia virago na kumpeleka kwao kwa ajili mumeachana, tayari uadui unaanzia hapa. Lakini lau atakaa kwenye nyumba, akae kwenye nyumba ile, una shughuli zako naye ana shughuli zake, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akajalia rahma baina yenu na mkarudiana, bila hata kuja mtu kuwasuluhisha, bila hata kwenda kwa watu mkenda mkachafuana. Lakini kwa kuwa tunafanya mambo kinyume na sheria, tunajikuta mwisho wa siku tunajichafua nafsi zetu na kuwachafua wake zetu au wale watalaka wetu tulioacha, na mwisho wale watoto wanazunguka hawaelewi pa kushikililia. Jambo la pili, al-iftira wal-kadhib ala taraf athani, kumzulia mwingine uongo. Kuzuliana, huyu mume akamzulia mke uongo au mke akamzulia mumewe uongo, baada kuwa washaachana, au pengine kesi imepelekwa kwa kadhi, wanasikilizwa, pengine mwanamume amekutwa na makosa, sasa kutaka kujitakasa nafsi yake, au mwanamke anakutwa na makosa, sawa iwe ni wakati wa talaka au baadaye, unamkuta mwanamke amewachwa, anatafuta kheri nyingine aolewe. Wakati anatafuta kuolewa, anadanganya kwa familia zile ambazo kwamba zinakuja kumuoa. Yule alioniacha alikuwa akinipiga, akinidhulumu, akiniletea wanawake paka kwenye kitanda changu, kadha wa kadha. Innal kidhba yahdi ila alfujur wa innal fujura yahdi ila an-nar wama zala ahadukum yakdhib hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Mtume anasema uongo unapelekea katika uovu na uovu utakupelekeeni motoni. Kuna faida gani ukadanganya, ukasema uongo? Pengine mwanamume umekutwa na kosa, kila mmoja na makosa, ukakutwa na kosa sawa ni kubwa au ni dogo, ukaanza kumsingizia binti ya watu uongo, au pengine kwa kuwa Allah amekupatia ulimi, inna fil bayani la sihra. Mtume anasema katika ubainifu, katika kuongea, kuna watu wanaofasaha, unaweza ukadhania mazingaumbwe. Akikaa hapa akaiongea batil, unaweza kuiona ni haki, na akiongea haki unaweza kuiona ni, akitaka kuibadilisha anaweza kuibadilisha moja kwa moja. Amepewa ulimi wa kuzungumza, ukamnyanyasa binti ya watu kwa kuwa maskini hajui kujieleza, au akizungumza kidogo analia, ukawa unapatiliza pale pale, ndio unakandamiza, unasema uongo wa kila sampuli. Unajua huyu hawezi kujitetea, atalia tu. Haya ni katika makosa mengine ambayo kwamba tunakuwa ni wenye kuyatekeleza baada ya talaka. Je, kweli sisi ndio ambao kwamba tumeambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan, mushikane kwa wema na mkiachana muachane kwa wema? Je, huu ndio wema wenyewe? La tatu katika yale ambayo kwamba ni yenye kutokea, ala wa inna min suwari sayyi'a, katika sura mbaya zingine tunazozitenda, katika mambo mengine mabaya ni kuchafuana heshima zetu. Kama nilivyotangulia kusema, pasi na kuangalia mustakbal wa watoto, pasi na kuangalia wale watoto watakulia vipi, hatuangalii hilo jambo, ili mradi hii kesi nishinde, hata kama ni kuuza ng'ombe ili kushinda kesi ya kuku, niko tayari.
Hata kama wale watoto watakuwa hawana sura ya kumwangalia mama yao baada ya siku ile, uko tayari ili mradi tu kesi ile ushinde. Au kama ni mwanamke akawa ni mwenye kuzunguka kwa maami na baba wadogo, sijui wajomba, mashangazi, anazunguka akisikia tu umeenda kutembelea sehemu fulani, kesho naye anakuja. Sio kuja kutembelea, anakuja kuhakikisha ulikuja kusema nini hapa jana, ili na mimi niweke mazingira vizuri. Kwa nini tusitosheke kusema kuwa haikuwa kheri, ni kama riski ilikuwa imesimama basi tumeachana? Kwa nini unapoulizwa kuhusiana ndoa yako iliyovunjika unaanza kufungua mafaili? Atadruna malghiba? Mtume anasema, je, mnajua ni nini kusengenya? Dhikru akhaka bima yakrah. Mtume anawaambia masahaba zake ni kumzungumza mwenzako kwa jambo linalomchukiza, hata kama amekosea. Masahaba akamwambia, afaraaita in kana fihi ma aqul, ikiwa yule ninayosema ni kweli, mimi nasema ukweli, sijamzulia hata kitu kimoja, nasema ukweli, amefanya hivi na hivi na hivi. Mtume anamwambia ukifanya hivyo umemsengenya, na ukisema ambalo kwamba hana umemzulia, umemdhulumu ndugu yako. Uko baina mambo mawili, ukisema ukweli alilolifanya mshaachana, kuna haja gani? Kama hamujaachana mko kwa kadhi, pengine kuna haja ya kusema ukweli, sema. Mshatoa talaka, kuna haja gani ya kuzungumza maovu ya mwenzako aliyopita? Asa amerudi kwa Mola wake, attaibu kaman la dhanba lah. Mtume anasema mwenye kutubia ni kana kwamba hana dhambi lolote. Kullukum khata'in wa khairul khata'in, kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kila mwanadamu ni mkosefu, kila mmoja wetu sisi anakosea. Mumeshaachana, hakuna tena alaka baina yenu, hakuna anayetaka kuwasuluhisha, watu wote washakubali, wewe uko kivyako naye uko kivyake. Kuna haja gani? Mtume anasema basi unapoongea maovu ya mwenzako, hata kama anayo haqqan, ni ukweli anayo, wewe ni msengenyaji, umemsengenya ndugu yako yule. Ndio tunarudi tena, wala tansal fadla bainakum, wala musiwe ni wenye kusahau fadhila iliyokuwa baina yenu nyinyi. Mumeishi maisha mazuri nyuma, muna watoto, waangalieni wale watoto. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, fa ikhwani alkiram, katika mambo mengine tunayofanya ya dhulma na ufisadi baada ya talaka ni kuwatumia watoto kama silaha kwa mwingine. Baadhi ya wanaume wakawanyanyasa wale wake waliowacha, pengine kwa kuwa kwao hawako vizuri, au mwanamke yule hayuko vizuri kipesa. Asiangalie watoto ni haki ya nani. Man ahaqu bilwalad, mnapoachana nyinyi wale watoto wadogo ni haki ya nani? Alikuja mwanamke kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalat, akasema kumwambia Mtume, inna ibni hadha, huyu mwanangu, kana batni lahu wi'a wa thadi lahu siqa wa hijri lahu hiwa. Huyu mwanangu, mwanamke anaeleza kwa kinaya yale ambayo kwamba aliyapitia shida na dhiki katika kumlea mtoto yule. Tumbo langu ndo lilikuwa chombo cha huyu mtoto, kutoka ni manii mpaka anakuwa pande la damu, anakuwa nyama, mpaka naumbika kuwa mwanadamu kamili. Nashindwa kulala nilivyokuwa nikilala kabla, nashindwa kujeuka kwa vizuri, nashindwa kutembea vizuri, usiku sipati usingizi mimi. Huyu alikuwa katika tumbo langu ya Rasulullah, mpaka mimi kuja kujifungua. Huyu akawa kifua changu, ndiyo kinywaji chake au sehemu ya kunywa, mfereji wake aliyokuwa akinywa, hajui chakula, ilikuwa ni kifua changu. Anaeleza dhiki alizopitia katika kumlea mtoto yule. Wa inna abahu, na hakika baba yake, talaqani, amenipa talaka. Wa yuridu an yantazi'ahu minni, na anataka kumchukua huyu mtoto kwangu mimi, anataka kunipokonya mwanangu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, huwa ahaqqu anti, naam, anti ahaqqu bihi minhu ma lam tankihi. Wewe mwanamke, mwanamke ndo ana haki ya watoto madamu hajaolewa. Kwa sharti hili, madamu hajaolewa watoto wanakaa kwake. Walilmauludu lahu rizquhunna wa kiswatuhunna, wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha katika Quran, na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha katika ahadith, mama ndio ana haki ya mtoto kuliko baba. Madamu mama yule hajaolewa, watoto wanabaki kwake. Leo tukawanyanyasa wanawake hawa, ikiwa utachukua watoto usiniulize hata shilingi. Tukawaambia wazi wanawake, ukimchukua mtoto usiniulize hata shilingi, huwezi kumlea, wacha mimi nitamlea. La wallah, tilka hududullah fala ta'taduha waman yata'adda hududallah faulaika humudh dhalimun. Hii ndiyo mipaka Allah ametuwekea, ni haki yao, waacheni na watoto wao. Wewe unachotakana ni kutoa, kuhakikisha mtoto yule anapata matumizi, mtoto yule anavaa, anakula, na kuhakikisha mwanamke yule madamu yuko kwenye eda. Walilmutallaqat mata'un bilma'ruf haqqan 'ala almuttaqin. Allah anasema katika Quran, walilmutallaqat, na wale wanawake waliopewa talaka, wanawake waliokuwa kwenye eda, walilmutallaqat mata'un bilma'ruf, wapewe kile kwa wema, wapewe kile kitakachowatosheleza kwa wema. Mataa, yale ambayo kwamba atakao ni wenye kutumia na kupumbazika. Bil ma'ruf haqqan, ay bimaana kama qala Ibn Kathir, bimaana wajib ala almuttaqin, ni wajib juu ya wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Umemwacha yuko kwenye eda, unatakana umwangalie mwanamke yule. Ana na watoto, uangalie watoto wale, ni jukumu lako mpaka pale atakapoolewa utawachukua wanao. Lakini kumkandamiza mwanamke, ukamwonesha idhlali, udhalili, ukamwonesha kuwa mimi ndo mwanamume ndo kusema, basi utambue ya kuwa wewe ni dhalim kwa nafsi yako na dhalim kwa wale watoto, umewadhulumu haki yao. Kuna kwetu sisi nani zaidi ya Umar ibn Khattab? Hakuna. Al-Faruq Umar ibn Khattab anakuja kuileta kesi yake na Ummu Asim, moja kati ya wake zake, anaileta kwa Abi Bakr ni Siddiq, anamwambia ya Aba Bakar, huyu mke wangu nimeachana naye na huyu mtoto nataka kumchukua, na mwanamke yule vile vile anashtaki. Abu Bakr as-Siddiq anamwambia Umar ibn Khattab, inna rihaha wa shammaha khairun lahu minka ya Umar, hakika harufu tu ya huyu mama kwa mwanawe, ile harufu tu, kunusa harufu ya mama yake kuisikia, ni bora kwa huyu mtoto kuliko kulelewa na wewe Umar. Umar anaambiwa na Abi Bakar, na anaambiwa na Abu Bakar as-Siddiq, mchukue mtoto huyu mrudishe kwa Ummu Asim, mrudishe kwa mama yake. Umar anamchukua mtoto anamrudisha kwa mama yake. Sote tunawapenda watoto wetu, lakini isiwe wala tudharra walidatun biwaladiha. Allah anasema katika Quran, wala asidhuriwe mama kupitia mtoto wake. Ukamnyanyasa ukamdhuru mama yule, akalia usiku na mchana akiangalia mwanangu yuko wapi, yuko kwa baba yake. Akanyanyasika mama yule, hajaolewa, watoto wake hawako, ametupwa kwao. Maisha ya mwanamke anayepewa talaka wallahi hayawi kama mwanamke ambaye kwamba hajaolewa. Binti alipokuwa binti ndio alikuwa malikia wa baba yake, lakini wanapoolewa wakaachwa wanawake, huenda ikapita miezi. Na hii ni nasiha kwa mababa. Kila baba aliyokuwa na binti yake ameachwa nyumbani, asimpuuzie wallah.
Wanahitaji mtu wa kumpatia bega la kulia, bega sehemu ya kuweza kulia na kutoa majonzi yake. Wanahitaji mtu wa kuangalia. Tayari wanapitia mingi sana wanawake. Sasa narudi kwao, hakuko tena kama zamani, hapewi tena kama alivyokuwa baba yake akimpatia. Akiangalia chini yake wanawe hawako, anasononeka na kudhurika kiafya. Wala tudharra walidatun biwaladiha, Allah anasema wala sidhuriwe mwanamke kupitia mtoto wake. Vile vile pasi na kuangalia jambo lingine, sasa tunakuja kwenye watoto kando na mama. Watoto wakaleleka hayatul yutm ma annahum au anna abawayhim wako hai yurzaqun. Watoto wakalelewa maisha ya uyatima pamoja na kuwa wazazi wao wako hai. Kafa bilmar'i ithma an yudhi'a man yaqut, anatosheleza mwanadamu kuwa ni mwenye kupata madhambi, ni muovu, kuwatelekeza wale ambao kwamba ni wenye kumtegemea. Baba, sasa tumezungumzia kadhia ya mzazi wa kike, sasa inakuja upande wa pili kwenye watoto. Mama akapigana na wataka watoto, anapopewa watoto wale akawa anaangalia kule kwa baba, madamu yuishi maisha yake yuko sawa, bora anatumia pesa. Ikifika sasa baba yule ameoa, anachukua wale watoto anamwagia yule baba, ili mradi tu ahakikishe ndoa ile ameivuruga. Na upande wa baba akawapigania watoto, mama hajaolewa, nipe watoto, akampokonya haki yake mwanamke yule, akawachukua watoto. Pindi amesikia mwanamke yule sasa anaolewa, anamrudishia watoto. Wewe si ulikuwa unawataka watoto? Lakini amesikia mwenzake ameolewa kule, ameendelea, sio? Anambwagia watoto ili mradi tu yule mume aliyooa kule wasiishi maisha mazuri na yule mwanamke. Allah anaeleza kuwa yule ikiwa hajaolewa ndo apewe watoto, akiolewa wachukuliwe watoto. Sisi tunawachukua watoto akiwa hajaolewa, na akiolewa tunambwagia watoto. Tunaishi kinyume na sheria ya Kiislamu inavyotuamrisha baada ya talaka. Kinyume kabisa. Tunabadilika kutoka kwa binadamu kuwa wanyama, pasi na kuangalia maisha ya wale watoto. Watoto wakawa wanatupwa huku, wakirudishwa huku, wanaenda huku, wanaishi maisha udhalili sana. Hawana sehemu ambayo kwamba wanajua kuwa tunaweza kuishi vizuri. Mtoto akigeuka kumwangalia baba yake, anaona baba ameoa, yuko na mwanamke mwingine na watoto wengine wamezaa. Akigeuka kumwangalia mama yake huku, anamuona yuko na baba ameolewa na mwanamume mwingine na wamezaa. Yeye anatupwa huku, akitupwa huku. Haelewi maisha yake anamwendea vipi. Anaishi maisha ya uyatima hali ya kuwa wazazi wako hai. Akatupwa huku na huku, mpaka wengine kafikia wajomba au mababu na mabibi wakachukua watoto kuwalea wao. Mtoto mdogo unamwangalia anamuita babu yake baba, kisa tu baba na mama wamegombana, wanatupiana mtoto. Anakulia akijua baba yake au baba mdogo ndiyo baba yake. Kwa nini? Kwa ajili tumeweka mbele zile hasira. Lazima tumeachana, lazima hapa pajulikane ni uovu kwenda mbele. Ikawa ni chuki na uovu na fasadi na inadi kwa juu. Hizi sio sifa za waumini, hizi ni sifa za wanafik. Arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Mojawapo Mtume anasema mambo manne mtu mwenye kuwa nayo basi ni munafik khalis. Mojawapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha khasama fajara, pindi wanapogombana wanafanya uovu mwanzo mwisho. Hapa madamu tumeachana hakuna wema baada pale. Wasizingatie kuwa wanaoteseka ni watoto, wasizingatie kuwa mustakbali wa watoto unazorota. La, wao madamu tumeachana lazima hapa sasa uwe ni inadi na kusudi na yani vituko. Je, huu ndio Uislamu? Je, huu ndio ambao kwamba tumefundishwa katika Uislamu? Hakuna anayenufaika. Watu wanapata habari zenu, mnachafuana. Wale watoto wanakulia wakisikia kwa mashangazi zao, Mama yako wewe alikuwa hivi na hivi, au akisikia baba yako alikuwa hivi na hivi kwa wajomba, kuna faida gani? Watoto wanateseka, watoto wanakulia maisha ya dhiki, hakuna faida kwetu sisi. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, wa dammir a'daka a'da ad-din, wa dammir a'daka a'da ad-din. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.